Na mechi ya fainali dhidi ya Simba na Yanga imemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ninaye shabiki wa Yanga nipige naye stori. Kwanza pole sana matokeo.
Asante sana, nashukuru. Kiukweli mechi ilikuwa ngumu. Uwanja pitch ilikuwa nasumbua kwa timu zote mbili. Mechi haikuwa rahisi, lakini kwa kweli sisi tunaumia. Kupoteza mechi mbele ya mtani yako inauma, lakini tunashukuru ni matokeo, mpira una matokeo matatu: kusuluhu, kushinda na kupoteza, lakini sisi tumepoteza kwa goli moja la Tadeo, umeona, lakini imetuuma. Tunajiandaa kwa mechi zijazo na hisi tuna mechi dhidi ya Ngao ya Hisani, tutacheza nao. Kwa hiyo tunajiandaa na mechi hiyo. Kwa hiyo sisi tumeumia, lakini haina shida.
Unahisi leo kikosi cha Yanga walifeli wapi hasa kuhakikisha leo hapa mpaka kikawafilisha katika fainali?
Kwanza mimi niwapongeze wachezaji wangu wa Yanga Afrika, wamecheza vizuri sana hadi dakika 83 na hisi goli ndio inapatikana, wakati tuna upungufu wa wachezaji. Mukoko kama umemwona alipata kadi nyekundu, kwa hiyo ilituuma. Kwa hiyo wachezaji walikuwa pungufu uwanjani, wewe uliona. Kwa hiyo wachezaji combination ilikuwa imekosekana. Kwa hiyo hata mimi nimpongeze wachezaji wangu, wamejitahidi hadi dakika zile wamekuja kuruhusu goli. Obvious tunaziandaa na mechi zijazo, hazina shida, haina shida. Tumeumia, lakini tunawapongeza watani, wamefanya vizuri.
Unahisi Simba alikuwa bora upande gani hasa na ndio maana mkashindwa kupata matokeo na kuwafunga bao moja?
Kiukweli mtani sio kwamba amekuwa mzuri kihivyo, lakini mchezo hizi ambaye aliyejiandaa vizuri ndo ambaye anaweza akaibuka na ushindi. Kwa hiyo Simba niseme tu wamejiandaa na kweli walikuwa na dhamira kwamba waweze wakatufunga mara mbili. Kama unakumbuka tarehe 3 tuliwafunga, lakini leo wamejiandaa kitactical, umeona wametushambulia, lakini tunawapongeza. Tunawapongeza kocha wa Simba pia kwa mbinu waliokuwa wanatumia na wachezaji wake, tunawapongeza. Nashukuru sana.
Kadi nyekundu ambayo ameipata Mukoko Tonombe labda ndio kigezo chingine ambacho kitakuwa kimemsababisha Yanga kupoteza fainali.
Kikubwa sana na kimetuuma sana, ni chanzo kikubwa sana. Mukoko kupata kadi ya njano na sikuona umuhimu wa kufanya vile, na ndio kilichotukarimu kama umeona. Baada ya Mukoko kutolewa kadi ya nyekundu, tulifeli sana katikati ya dimba pale, tukalazimu tumtoe Faisal ambaye alikuwa nyuma ya mshambuliaji Yakuba, tukamleta ashuke na acheze na Zawadi Mauya, na umeona wamejitahidi vijana, sio mbaya.
Tumeona baadhi ya wachezaji wa Yanga walikuwa wakitumia nguvu sana sana kuwakaba maforward wa Simba. Labda hii pia inaweza ikawa ni tatizo kwa sababu imesababisha kadi nyekundu, lakini pia tumeona huko unatokea faulu ambazo zilikuwa hazina sababu zozote.
Haiwezi ikawa ni tatizo, ni game plan. Mwalimu anaweza akawaambia wachezaji wake kwamba tuingie kwa form hivi form hivi. Maana mara ya kwanza tulikuwa tunataka tuwataka haraka haraka tufungue tusumbue ile backline ya Simba. Ndio maana tulikuwa tunatumia nguvu angalau hata kipindi cha pata tupate goli, umeona eh? Kwa hiyo ndio maana umeona ni game plan ya.
Sasa mtani wako anachukua ubingwa wa FA tena mbele yako wewe, hii kwako unaizungumziaje?
Inauma, lakini kitu cha muhimu na cha msingi tuwapongeze tu kwa sababu tunapokezana. Kama unakumbuka Mapinduzi nilichukua mbele yake. Kwa hiyo tunapokezana.
Mzee Pili leo Kigoma hakuwepo.
Mzee Pili, sisi watu base sana hivyo, sisi tuna base kwenye mpira tu.
Bwana, shukrani.
Nashukuru sana.
Naitwa
Mimi naitwa Kelvin John, mdogo wake na Baraka Aston Benja, mtangazaji professional, mimi mtangazaji wa Kabumbu.
mtangazaji professional.
Ndio.
Haya, poa poa.
Asante sana.
Kabisa.
Mpira umemalizika bwana.
Mpira umemalizika, nashukuru Mungu kweli tumepata ubingwa. Nilikuwa na watu fulani fulani hosteli chuoni walikuwa na ni discourage sana kwamba leo na leo mtachezea. Nashukuru Mungu tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni jambo jema tu, ubora wa kikosi ndio umesababisha yote hayo. Sasa
Wahisi leo Simba walikuwa na mbinu gani hasa kuhakikisha Yanga hawapati nafasi ya wao kupata matokeo?
mbinu tunaangalia ubora wa kocha. Kocha kaanza na mabeki wanne pale pale, kati akaweka watu watatu, mbele akaweka washambuliaji wawili ambao ilisababisha wapeleke nani wa push kwa nguvu, walazimishe. Ndio maana tumesababisha wamejichanganya tukapata matokeo. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Leo Yanga umeonekana kwamba walikuwa hawako vizuri sasa katika kuchezea mpira, inaonekana rafu zilikuwa nyingi. Hii unaizungumziaje? Labda ni plani ambayo mwalimu alitaka Yanga wacheze mpira huu mradi kuwazuia Simba wasicheze mpira wao.
Yote pale ukiangalia ilikuwa pressure ya wachezaji. Wachezaji walikuwa wanahitaji ubingwa. Kwa hiyo sasa kutokana na hiyo desire, ukiona sasa wacheze kwa kulazimisha, Kwa rafu zote mradi wapate matokeo. Ndio maana wameplay mpira, imesababisha wapate kadi ya nyekundu ile ya Mkoko, ndio ikasababisha wavuruge kisaikolojia wakatoka kwenye mpira.
Hii kwa Simba inaitwaje?
Hii kwa Simba inaitwa double chance. Tumepiga, tumechukua mara mbili mfululizo. Mwaka jana tulichukua na mwaka huu tumechukua tena kama ilivyo kwa Mapinduzi. Kwa hiyo tunafurahi, walitupiga kwenye Mapinduzi ukasema ngoja sisi tu relax. Tumekuja kumpiga pazuri kabisa hapo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Alitoka kuwafunga kwenye mechi ya ligi hapa katika uwanja wa Mkapa, lakini leo mnakuja kumfunga kwenye fainali, na hii inaonekana mechi muhimu zaidi kwa sababu mtu anachukua kombe. Hii unataka kuizungumzia Simba una target zaidi kwenye makombe kuliko kwenye mechi zingine?
Ukiangalia mpira wa faini wa kombe la ligi, sisi tulikuwa tumeingia tumepaniki. Tulikuwa tunahitaji kutangaza ubingwa mbele ya wenzetu wa watani wa jadi. Ndio maana tulishindwa kuingia na plani nzuri ya mpira. Ikatulazima tucheze kwa hofu. Ndio maana walikuja kutumia nafasi wakaja kutuadhibu. Ndio hivyo blaza.
Kwa mechi ilivyokuwa, labda nikwambie mtajie man of the match katika mechi hii ya leo kwa upande wako ni upi katika kikosi cha Simba?
Kwamba ukiangalia aliyekuwa man of the match kwangu, tunaangalia mtu kama Lwanga. Lwanga amemiliki sana mpira, ametawala dimba katikati, ametumia nguvu na kujituma. Ndio maana imesababisha sisi tumepata ubingwa. Maana wale alikuwa hawana pale nani mshambuliaji mzuri ambao walikuwa na create disturbance Lwanga. Kwa hiyo sasa ilikuwa inamjengea Lwanga amiliki mpira hata mbele ya mabeki wawili katikati. Kwa hiyo ndio maana imesababisha Simba tumepata matokeo na tunashukuru Mungu kwa hilo.
Kuna mchezaji wa Simba leo hajapata nafasi ya kucheza katika mechi ya leo, namzungumzia Meddie Kagere. Nafasi ya Meddie Kagere ni ipi kwa sasa hivi katika kikosi cha Simba? Unaona nafasi bado anayo ya kuendelea kubaki Simba ama atafute chance ya kwenda sehemu nyingine?
Ukiangalia Meddie Kagere kweli amekuwa na wakati mgumu kutokana na mfumo wa kocha. Mfumo wa kocha sasa hivi haumbebi. Ndio maana amekuwa anakaa bench. Mimi mwenyewe naumia kwa nini anakaa bench, ni mchezaji mzuri. Sasa hatuwezi kusema Meddie Kagere atoke, bado tuna mechi tena nyingine mwaka kesho tunatemea tuwakilishe tena kimataifa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mastreka wengi zaidi. Akiumia Bocco, Kagere awepo, maisha yaendelee. Ndio.
Kiwango cha mfungaji wa goli leo, Tadeo Lwanga unakizungumzia?
Of course Kagere nani Tadeo Lwanga amejitahidi sana, ameonyesha kiwango ambacho toka aingie Simba hajawahi kucheza mpira kama ule. Kwa hiyo sasa leo alikuwa katika good performance. Yaani alikuwa ametawala mpira. Huwezi ukalinganisha na wachezaji wengine. Leo ndo kacheza mpira vizuri sana hadi nashukuru Mungu of course.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanazungumzia kama game haikuwa fair kwa upande wao. Wewe kwa ulivyoiangalia mechi vile ambavyo ipo, unaweza ukaizungumziaje kwa mashabiki wa Yanga ambao
Unajua mashabiki wa Yanga kilichowavuruga ni Mzee Mpili. Baada ya kusema kwamba mechi tayari yeye ashacheza. Sasa imesababisha wajiamini na kuvunja masheria. Mfano ukiangalia leo wamepitia mlango mwingine. Kwa hiyo wanakuwa na imani ambayo zinasababisha sasa ikionekana jambo fulani imetokea uwanjani wanaona kama wametendewa kitu ambacho sio cha kweli, lakini kile ukiangalia ufisadi wa mpira hakikuwa kiwango kizuri, yani the way idea ya Mzee Mpili ndio iliyoharibu kisaikolojia. Maana walikuwa wanamtegemea Mzee Mpili kwamba yeye ashamaliza nani? Ashamaliza mechi. Kwa hiyo wameingia kwa kurelax, ndio imesababisha yote hayo.
Kwa hiyo mbinu za Mzee Mpili leo zimefeli.
Mzee Mpili amefeli leo, amefeli kabisa. Nafurahi sana, amefeli sana. Ama hajafanikisha. Tusubiri ngao ya hisani, maana alisema atatumiza zote mbili. Tayari moja ashapoteza, tuangalie nyingine atatokaje. Ndio hivyo.
Nafasi ya katika kikosi cha Simba unakionaje katika kuongeza mchezaji mwingine? Nafasi gani ambayo unaona kabisa hii inahitaji marekebisho ili mradi msimu ujao Simba aweze kuingia kwa namna nyingine kwenye michuano ya ligi, lakini kwa michuano ya kimataifa pia?
Mimi naweza nikazungumzia kwa washambuliaji. Washambuliaji wetu wanakuwa na wakati wa mzuri, lakini sio kivile. Tunahitaji striker, mshambuliaji mdogo mwenye umri wa kuzunguka anavyoweza, imradi sasa tuweze kufanikisha zaidi kimataifa. Maana ukiangalia kimataifa tu wa Bocco, Kagere, Mugalu wote wana umri mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye anaweza kucheza dakika zote kwa mbio ya kukimbia kama anavyocheza Luis Miquissone, ambaye tunategemea sio muda mrefu ataenda Al Ahly. Kwa hiyo ataleta pengo kidogo. Ndio hivyo.
Leo mchezaji wa Yanga akapewa kadi nyekundu, Mukoko Tonombe.
Ukiangalia Mukoko Tonombe ameanza kucheza alafu akasamehewa. Ila ukiangalia kabisa ile kadi nyekundu ya kujitakia, maana unajua katika wachezaji wazoefu kama Bocco anajaribu kumtrain, kumforce mtu atoke kwenye mudi ya mpira, afanye lolote ambayo itamletea adhabu. Ndio maana Bocco alienda kumgusa yeye akachukia, akareact, akaenda kumpiga kipepsi ambacho kilikuwa clear Kadi nyekundu ndio imesababisha baada ya kutoka Mukoko imesababisha Fei arudi nyuma kucheza, ndio ikasababisha yote washinde kupress mpira kwa nguvu, ndio ikatokea leo.
Kwa mfano wewe ni shabiki wa Yanga afu ndio mmepoteza mechi afu umeenda Kigoma, hii kwa upande wako ingekuwaje? Safari ya kurudi.
Wanasema mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, ila leo fainali ina tokeo moja tu, kushinda tu. Kwa sasa unaumia hivyo hivyo, unajikaza, utafanyaje? Ndio nashukuru wameondoka, nimeumia, nimefurahi sana.
Bwana, shukrani mzee.
Asante sana.